Haujambo na karibu katika Daily News Digital leo ikiwa ni Septemba 28 mwaka 2018. Karibu pate kujua habari kubwa kubwa ambazo zimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti ya siku ya leo ya Daily News, bila kusahau gazeti lako pendwa la lugha ya Kiswahili, gazeti la HabariLeo. Kwa kwanza tunapata nafasi ya kujua msamiati wa siku ya leo, ambapo tunapewa usaidizi na Kamusi Kuu ya Kiswahili kujua baadhi ya maana ya maneno ambayo tunakuwa tunayo hapa studioni siku ya leo. Na leo msamiati wa siku ya leo ni neno kidimu. Kidimu hii kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili kama nilivyosema hapo awali ni kuku mwenye manyoya yaliyosimama. Hii ndiyo maana halisi ya neno kidimu. Basi tuende moja kwa moja kujua habari ambazo zimeandikwa katika gazeti lako pendwa la Kiingereza la Daily News. Na habari kubwa siku ya leo ni Rais Daktari John Pombe Magufuli amezitaja baadhi tu ya flyovers huku akiwaambia Watanzania kwamba flyovers nyingi zitajengwa na akisema kwamba ni dhamira ya serikali yake kuhakikisha inapunguza msongamano wa magari katikati ya jiji. Hii ni katika uzinduzi wa daraja la juu la Injinia Mfugale lililopo katika maeneo ya Tazara hapa jijini Dar es Salaam. Taarifa nyingine ni Rais awaeleza Tanzania kwa nini aliamua kuleta daraja hilo la juu Injinia Mfugale. Unataka kujua kwa nini rais amesema haya? Gazeti lako la Daily News leo lina taarifa na habari hii kiundani kabisa. Taarifa nyingine ni mwakilishi wa JICA hapa Tanzania asema daraja la juu la Mfugale litakuwa ni moja kati ya vielelezo vizuri vya kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Japan. Na taarifa nyingine nzuri hii kutoka hapa nchini Tanzania katika ufunguzi wa daraja lile la Injinia Mfugale lililopo katika maeneo ya Tazara jijini Dar es Salaam, flyover ya kwanza kabisa hapa nchini Tanzania. Taarifa nyingine ni waziri wa nishati na madini Kalemani amezindua mradi wa kuunganisha gesi asilia katika kiwanda cha cement cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara hapa hapa nchini Tanzania. Katika upande wa nyuma gazeti lako la Daily News ambako ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, habari kubwa kabisa siku ya leo ni Kichuya atemwa, Boko aitwa katika kikosi cha watu 30 ambacho kipo tayari kuwavaa Cape Verde. Ni timu ya taifa Taifa Stars hii. Kocha Amunike ameweza kuita wachezaji wake huku akimwacha mshambuliaji hatari wa Simba Shiza Ramadhani Kichuya. Taarifa nyingine ni juhudi za wachezaji watano wa Tanzania kufika katika hatua ya fainali ya michuano ya golf ya Uganda Open huko nchini Uganda katika mji wa Kampala zimegonga mwamba. Nini kimetokea? Je, wameumia? Je, wameshindwa kuqualify? Wamefungwa? Gazeti lako la Daily News upande wa michezo na burudani na taarifa na habari hii kiundani kabisa. Nyingine ni Simba kuwakosa Mzamir pamoja na Dilunga katika michezo ya Jumapili dhidi ya Yanga. Hii ni homa kuelekea katika mpambano wa watani wa jadi wa Simba na Yanga. Taarifa nyingine ni Mbao kuwakabili Coastal Union ya Alikiba leo bila nyota hao wawili wa muhimu kabisa. Hii ni michuano ya Tanzania Premier League ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania, na leo kuna mpambano kati ya Mbao FC dhidi ya Coastal Union kutoka kule mkoani Tanga, ambayo mchezaji ambaye pia ni mdhamini wa timu hiyo Alikiba anacheza huko. Lakini katika upande wa gazeti lako la HabariLeo ambalo linaandika habari katika lugha ya Kiswahili, katika upande wa mbele gazeti, habari kubwa kabisa ni daraja la Mfugale, tunatekeleza makubwa yaja. Maneno ya nani haya? Gazeti lako la HabariLeo lina taarifa na habari hii kiundani. Lakini nyingine ni Rais Magufuli ateta na Prince William wamekutana wapi? Imekuwaje kwaje mpaka Prince William kuja Tanzania? Gazeti lako la HabariLeo lina taarifa na habari hii kwa kina na kiundani kabisa. Lakini nyingine ni gesi ya asilia ya tua kwa Dangote, kama tulivyoona katika upande wa gazeti lako la Daily News, imejirudia tena kwa tofauti katika gazeti lako la HabariLeo. Na taarifa nyingine ni Mula Shelukindo kortini kwa hasara ya bilioni 30. Hawa ni watuhumiwa wamepelekwa kortini kwa hasara ya shilingi bilioni 30. Katika upande wa nyuma gazeti lako la HabariLeo ambapo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, taarifa kubwa kabisa ambayo imepamba siku ya leo ni Simba yaongeza dozi, Yanga hamna pressure. Hii ni kuelekea katika mechi ya watani wa jadi wa Simba na Yanga. Lakini nyingine ni Amunike anza maandalizi ya kuiua Cape Verde. Ni habari nzuri kabisa michezo na burudani ambayo imeandikwa na mwandishi wetu Lecho Paranjo. Ni Malindi ya tinga nusu fainali FA. Hii ni habari ya michezo kutoka huko Zanzibar. Lakini nyingine ya kiburudani zaidi ni Van Vinka amzimia Wema Sepetu. Van Vinka huyu ni msanii wa maigizo na filamu kutoka huko nchini Nigeria ambaye amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kushiriki kwenye sherehe ya birthday ya mlembo Wema Sepetu. Basi mpaka kufikia hapo tunafika mwisho wa uchambuzi wa magazeti siku ya leo. Jina langu ni Bosha Nyanje. Mpaka wakati mwingine nikutakie uwe na Ijumaa karimu. Asante.